Ngambo ya Irusangi, kisha kuona hali ya Tabu, Mutoni alitamani kumutoa mkambi na kumhamishia nyumbani mwao, ila kwa mshangao kubwa Tabu juu ya chuki zidi ya watu wa uraia tofauti na yake alikataa kabisa hiyo msaada ya Mutoni. Pia safari ya serikali ya Bugo juu ya kusafirisha na kutolea wahami msaada ilisimamishwa ajili ya usalama mdogo. Tujielekeze upande mwingine pa Bugo Nord. Mama Papi ajili ya vidonda vya ndani alitaka kujiondolea maisha akifikiri kama kiisha kifo ya mtoto wake Papi hana tena mafaa ya kuishi, ila aliokolewa kwa msaada ya mwalimu. Je, unahitaji kuelewa itaendelea namna gani maisha ya Bugo Nord na Bugo Sud? Karibu tufate pamoja kipindi hiki.
Di, ona, ona, ona. Nani mwiko nanungunika pale? Mko naisemesha sema hii mimea yote ni ya mashamba zenu. Di, nyie bote hapa. Nani mwanaosha nionyesha mimea yenyewe inatoka mshamba yake? Lakini mko mashenzi sana.
Kabula.
Mko nacheza na nani? Hii mimea unawe kwenye inatoka we.
Haushangai na Kakule. Mbona iko sarisha janzi kamata sasa njo kiongozi wa kundi ya kijeshi wangu.
Mjinga bure. Mbebe mbio mpaka quartier general. Njoo kwenye mtashushia mizigo.
Msiene nanigusa iko niluma sana.
Na nikisikia tena mtu ananungunika juu ya mimea, mtaenda zika mtu hapa.
Hata ukinigusa kumguu niko sikia sana nanigusa mlicho.
Tena nikasikia mtu anasema, bajinga bure.
Pole sana ndugu yangu yangani.
Mshaka niona hapa mie? Eh? Ha! Mimi siku sawa bale baskari benye banaendaka biko na babembeleza, bako na badondoza dondoza. Tabapika masasi hapa. Mnanisikia? Mbeba mbio.
Me anaanza jiwazia nini?
Twende kwa quartier general.
Uniambie mtu mwenye anafika hapa juzi anaanza kamata commandement. Mpaka anaanza sema kama haiko sawa na baiskeli wengine.
We, beba, beba mbio.
Acha yeye ajue mwenyewe kwa cheza naye.
Beba kule.
Hodari atamkoroga na anamuonyesha kama filmu yake kwake bongo.
We, ti, twende, twende.
Anadhani jua aliponyoka ile siku alifia maiki kundi ya kijeshi. Lakini tabia yake haitatuma hata naisha hata juma moja mai kundi ya kijeshi.
Beba we. We, unataka unachukia mjia we.
Petit.
Beba, beba mbio.
Maki wenjo shakwa komanda wa hiki kundi ya kijeshi.
Beba.
Abo?
Ah.
Kuko vitu vya mingi nishasahau depuis nienda kamata madaraka yangu ya uongozi kule Bugo Sud. Mi naona kabisa unastahili.
Angalia mjinga. We mzee, beba pale. Mjinga. Uko unaniita ni petit mie? Mie petit.
We, mie ndeko kiongozi wa Bugo na wa region muzima njoko nachezesha.
Kisha komanda, komanda. Angalia huyu maibobo wa mzee.
Shusha kale kasila mbio.
Unapenda maiti yako ilale hapa sasa wewe. Ona mzee.
Hauko nasikia?
Kama haupendi nikuzibui, beba mbio.
Shusha kasila mbio nisikamate decision saa vile kiongozi wa...
Kisha kama onjo bwana Ndeko kama kiongozi wa hii, eske mimi binaniona? Binaniona?
Hii si filmu.
Eske binaambatana na kazi yenyewe niko nafanya?
Hapana, kiongozi wa zamani. Mie njo kiongozi wa tangu zamani na hakuna mwingine kiongozi mwenye atakuyaka kamata Bugo kama mie ndeko ningali mzima.
Funga kinywa we. Eh? Mchezo wapi huyu? Kwanza sio niko napotezea wakati yangu kukuongelesha.
Tuangalie.
Oh, hii maibobo ya mzee ndezi bomola saa hii. We, chunga uone sasa.
Or mie niko immortel.
Ah, mniache.
Papa Kakule.
Oh, mtu asinisogelee hata kidogo.
Hapana, acha usifanye elele, usipime hata.
Ah.
Ukipima ujue kama kiongozi wa ndani anaweza kuondoa na wewe.
Ni kweli ile Kivuma anasema. Maanake wewe haujui ndeko kiongozi wa zamani wa Bugo.
Unasema nini? Basi hata kama nilikuwa kiongozi wa zamani, mimi nangaikia nini?
Kabla akuwe.
Mimi nangaikia nini yake hapa?
Niko dessin anime yenye haikufake.
Mutoke.
Njo kusema nilikuwaka, niko na ndabakia kiongozi wa Bugo miaka yote na milele.
Acha, acha. Bila binioni. Ah, lakini
Ale museme amen.
Ndio baba. Ndeko kiongozi mkubwa sana zaidi wa Bugo na legio yote.
Voilà. Ambia ai. Kisha alita nikosea adabu, asemie nibebe muzigo saa vile kichwa yangu haikusomaka.
nini? Bila ni byenu.
Me lakini na wewe siwaze kanda kupatia makuta vile mimi napatia benzako.
Lakini
Ngoja kwa nijiende yangu.
Ah, sasa vile njo inafaa kuongea na Ndeko. Kabula, uangalie kule mbele, unaona ule bwana mwenye anakamata mzigo ya ule mzee, ule mwenye anavaa chapeau na marinette ya fime saa mwenye iko anajificha. Ile sura haiko ngeni kwangu.
Lakini kwa nitania yeye bana. Hii jicho yangu ya kukufu nafikiri naweza ona kule mbali.
Antuka iko sawa huyu tipe mimi namfahamia. Sura yake nataka nikumbusha mtu mmoja hivi, lakini sifikie kukumbuka kabisa ni nani.
Kumbe njo hivi. Ya. Kushabakia tu kipande ya saki ya bunga mwa depo. Ha. Vraiment hii haiwezi kufanya hata kitu kufatana na gizi ba déplacer biko mingi sana hapa.
Jambo mwalimu.
Hey, jambo mwalimu.
Jambo bandugu.
Ndiyo.
Mwingie tu.
Ndiyo mwalimu.
Ndio mwalimu. Mwalimu, tulisha kutafuta.
Oui.
Tushapita mbiro yako yote tangia zamani. Kumbe uko njoo humu.
Basi bandugu yangu wapenzi. Kubakia mubiro haiko tena fasili mwa masiku yenye mafikiri iko mingi sana juu ya mashida mbalimbali za hapa Bugo.
Aha.
Basi hii vita vraiment, hii hali ya vita vraiment inanichanganya sana.
Aha.
Lakini unasema kweli kabisa mwalimu.
Nipeke mwangalie. Angalia pale vile. Mwai depo muzima mnabakia tu nini?
Njoo basi.
Kipande moya ya saki ya bunga.
Mama
Ye baba we.
Basi hata nipeke vraiment.
Ile ni bunga ya kidogo sana mwalimu.
Sana.
Ile juma jana wakati tuligabulia ba déplacés chakula. Mimi nakwambia mwalimu, nago bahaze pe. Na kitu tulisomaka bunga ya mingi kushinda hata hii.
Hawezi shiba.
Nakwambia.
Abakushibaka pe.
Njoo maana niko nakuwa mwasiwasi mimi siku sana juu ya hii. Bo, na shida nyingine yenyewe iko. Juu chakula hapa Bugo ishakuwa bei kali sana na tena inakuwa très rare musoko. Mnaona?
Nakwambia.
Basi maki tangu hivi vita ianze vraiment Kambale, tuko mhatari hapa.
Sana mwalimu.
Lakini mwalimu, mpaka pale mimi nakwambia hatuyaona hata kitu.
Namna gani tena kini?
Mimi niko naona benye bitatokea kule mbele bitakuwa vya nguvu kushinda hata ya kosa chakula.
Mimi nakwambia.
Sasa bandugu mufafanue mzuri, eh? Nieleze mzuri nielewe, mimi sielewi kitu pale.
Mwalimu, mara unaweza nishangaza?
Oui.
Manake pale kwenye huko hauyo kama habari ziko natembea za mingi kwa mitandao ya kijamii kukuhusu.
Vuga buhoro buhoro.
Abo?
Mama
Tena vya kuogopesha pe.
Kambale. Ni habari gani tena zile? Mbona mimi sina hata information fulani?
Kweli mwalimu?
Mimi nakwambia kweli?
Mama yake na mama. Mwalimu, kuma réseaux sociaux ma message ziko zinazunguruka sana.
Sema pole pole, bana sema nini kwa réseaux sociaux?
Si nikukuhusu weye.
Aseme nini tena?
Ni vya huzuni mwalimu.
Tena vinaogopesha pe.
Mimi nakwambia mtima, mwalimu, biko nasema aseme weye, gisi tuko hapa hivi. Aso nafanyaka sambla.
Sambla gani tena bandugu yangu?
Aso nafanyaka sambla kushughulikia ba déplacés na kitu kati yao kuko ba infiltré. Ase bale ba infiltré biko napanga kuattaquer Bugo Nord msiku za mbele.
Bya kushangaza hivi mara? Bya kushangaza hivi mara.
Hey, ni kweli mwalimu.
Mimi nakwambia mwalimu.
Kwanza hata bon, hey.
Sema mtima.
Kunajiuliza ningo mwalimu, niko naona saa vile Kipasi anaweza kuwa nyuma ya hii maneno.
Mutima ongea ajisikie huru. Bandugu. Tuache kwanza vile. Tuache kwanza vile s'il vous plaît. Mnajua kukuwa napatia sana faida ma rumeur yenye kuletewa na bajeuri ni kuwapatia fursa, ni kuwapatia sana nguvu zaidi.
Aye tu mwalimu.
Mimi nawaza hivi. Inafaa kutafuta pamoja solution ili ba déplacer wapate chakula.
Maraba mie sina hata idée fulani na sijue kama tutafanya ili tupate chakula mwa hii hali ya hii masiku.
Na mimi sina hata wazo hata fulani.
Bon.
Sinzi pe.
Kisha kufikiri sana kuhusu ile shida. Mimi nadhani kama inaomba kumobiliser ba jeune. Bo, mnaweza fanya sa vile récolte ya chakula, bitu na pesa. Unaona? Kisha mnapita mlango kwa mlango. Asa bandugu mnaona aye ile wazo.
Mwalimu, pardon kwanza kidogo ni décrocher. Mimi naona Merveille yuko naniita.
Wanakuita.
Merveille?
Okay.
Ndiyo.
Sawa.
Oui, allo Merveille. Ndiyo niko bien na weye. Ah, ndiyo mwalimu iko hapa.
Kumbe Merveille ashaniita sana hivi.
Tuko naye hata.
Sikusikia hata basi.
Alo Bi Margarita.
Alo mzee Kasiksi, habari yako na habari ya bahami bote benye balikimbilia kule Bugo Nord.
Mungu atupake walio wake, tunaishi huku ni kwa neema tu kabisa. Ni kweli Bi Margarita. Heureusement unaita. Nilikuwa nasema nikuulize juu ya ile bahari yangu tembeza pombe. Iko hai kule?
Bari yako tembeza pombe?
Ndiyo mama.
Oh, mzee Kasisi, si unajua vurugu yenye hii vita yenye ilifanya hapa hii wakati yote ya fujo. Bari yako tembeza pombe ilikuwa pillée malheureusement.
Njoo vile.
Ndiyo.
Yesu wangu, maki kiburi yangu inamalizika leo. Naisha ete na mimi nikirudia kule huko side Mungu we.
Hapana mzee Kasiksi, usiogope. Ya kesho yajua Mwenyezi Mungu.
Takuwa mgeni wa nani?
Mungu anajua mzee. Mzee Kasiksi, Ona niambie kwanza.
Mama.
Niko napenda kujua hali yenu kule. Donc situation ya nyi bote baami bemulikimbilia kule Bugo Nord en général, muko ae?
Mama, basi tunavumilia mama, baami viko tu hapa. Tuko hapa shi wote tu tunavumilia kabisa. Kwanza tuko najiuliza ile siku msemako takuya nini tumaka ukimbiaka tena. Maulizo huku zinakuwa mingi mingi, sasa kuna kiafata hapa, kuna kia niuliza kama utafika sasa wakati gani?
Yo, banisamee. Nilikuwa tayari kukuya mzee Kasiksi. Kuminiti ya mwisho usalama ukazorota na njo kila kitu kikabadilika.
Ndio basi mama, tunavumilia. Tunachunga kitu wakati yako itafika kabisa.
Ah, Commandant Kalashi. Bon, mzee Kasiksi, unisamee nikate kwa telefone yako juu kazi zingine za serikali zinaningoya hapa. Ndakuita baadaye. Commandant Kalashi, biko ai? Mbona unakia na kicheko midomoni?
Ndiyo Bi Margarita, sherti niko na kicheko mdomoni. Bo, mimi nilikia kuambia kama solution inapatikana kusudi uende Bugo Nord.
Komanda Kalashi, sai sai solution inapatikana.
Ndiyo Bi Margarita.
Mara isikuwa tena ya kubadilika kuminiti ya mwisho. Mimi namaliza ongea na mzee Kasiki sai sai hapa. Anasema kama bahami kule basha kuwa desi kuona niliharibishaka ile programme. Na ndio mimi nasema hapa make bisikuwa tena ya kubadilisha.
Hapana Bi Margarita. Si mimi nilikwambia kama kuko elema yetu yenye kumwele zone ya Hodari ana contrôler. Na yeye njo mwenyewe anatuambia kama kuko gisi ya kupita mwele barabara ingine ile yenye inapita mupori na kuchomokea Irusangi bila kupita mwa ile village yenye kija Hodari na okipe. Mbo ukifika Irusangi maana yake utazunguluka Muumuro kwanza mbele ufike Bugo Nord.
Maki na njo ndaprofite kuona bakimbizi balikimbilia Irusangi nako. Lakini Komanda Kalashi, mbona sasa ile barabara ni ya mrefu sana na njo ya hatari tena kushinda hata kule ku quartier general ya nani ya Hodari na okipe.
Bi Margarita, Bi Margarita, kama ni juu ya mrefu mbo miss katale. Lakini kama ni ngambo ya sécurité sitakukubalia.
Kweli?
Elema yetu ilinihakikishia kama hakuna hata hatari moya mwele njia.
Mimi nasikia unatumainia ile elema yako kweli.
Ndiyo Bi Margarita.
Si ni ile ile elema tena njo ilituambiaka seme tuanile voyage na tukaanile pale pale.
Ndiyo, ni ile ile.
Komanda Kalashi, niambie kwanza. Elema yenyewe ni nani? Na mulikutana naka wapi? Na alifikaka kule namna gani? Komanda Kalashi, nini njo natuma kwenda confiance naye apata hapa?
Bon, Bi Margarita, bo ni elema tu yetu ya confiance. Mi siwezi douter hata nayo kidogo na binyana niambia yote siwezi douter vraiment.
Akimi napenda tu nijue kama elema yenyewe ni nani juu mtili confiance mpaka pale.
Bi Margarita, en tout cas ni nguvu mtu akufiche kitu.
Mimi huyu.
Bon, ile elema ni binamu yako Makasi.
Mama Papi? Mama Papi, niambie kwanza, uko najisikia aje?
Mama Papi, uko nadusikia? Tuelezeye,
Vraiment, Ashikaze akuwa na confiance na shie. Mama Papi, usiofu hata kidogo. Hii pansement itakusaidia sana juu vile vidonda vipone. Neli, nipokeze ile bandage pale.
Karame.
Inafaa kushanje ya zamani hivi nishamaliza pakala dawa.
Sawa munganga. Asa munganga, unaweza sogea pembeni kidogo nikuongeleshe?
Hakuna shida Neli. Bon, hii kidonda ibakie kwanza hivi, ipite mo kahewa. Ndakuya funga hii bandage ya après. Neli, niambie basi.
Karame.
Ulikuwa nataka niambia nini yenye natuma unapenda tujiranie kidogo na mama Papi?
Munganga, mbona tangu ulianza fanyia mama Papi pansema ya ile vidonda yake na kumutunza hatingiziki hata, eh? Vrema hakuna hata masinye fulani ya kuonesha kama iko nasikia maumivu, eh? Akose hali yake ishakuwa tena mubaya kuzidia ngisishi tulikuwa tunawazia.
Aha. Neli, na ndio maana umeona nilikuwa namuuliza kama iko najisikia eh. Juu nijue kama tutaendelea kumfuatilia kufatana na kaa yake. Ya kwanza hapa ilikuwa kutunza ile vidonda vyenye iko mshingo vipone.
Aha. Akose mwili yake iko tena nasikia maumivu, eh? Hata arumia haiko naisikia tena, na ile njoko nanitia wasiwasi na nitilia mashaka.
Ndiyo. Manake mwili yake haina tena sensibilité sawa vile zamani. Me tutaendelea kumutunza hali yake tende kuna jiameliore polepole.
Aha.
Hasa Neli, tukibakia hivi mbali yake saa mrefu haiko tena bien.
Karame.
Tone tena karibu yake.
Sawa munganga.
Mimi nataka ona gisi ya kupima kumuongelesha.
Ndiyo munganga.
Mama Papi, saa yuko najisikia aje? Mama Papi, bakuletee nini unapendaka kula? Ha?
Na kitu kubakia hivi bila kukula mwai hali yake haiko mzuri.
Ndiyo.
Mama Papi, tuambie tufanye aye. Eh? Jikaze utueleze tuone kama
Mwache kunisumbua. Mbona nataka kengele zisumbu yake hivi? Ema, mnitokea kule.
Mama Papi, unajua kama
Mama Papi anafanya nini?
Mama Papi, tulia kwanza kidogo.
Kwanza tena nafaa nitoke mwa hiyo hospitali.
Mama Papi.
Sisho tena niko nafanya humu.
Mama Papi, tulia.
Hii tu ni kunipondea pile bure.
Mama Papi.
Ati muniache niende, muniache niende, niende kufia kwenda kufia di.
Mama Papi, Mama Papi, tulia kwanza, tuko kopitali hautakufa.
Papi, usiseme vile utakufa eh. Hautakufa.
Unaweza wasiliana nasi kupitia 09 99 09 11 01. Pia ukihitaji kuwa mambra wa grupu WhatsApp yetu ili uendelee kufata vipindi vyetu wakati wote, tutumie nimero yako ya WhatsApp kwa hiyo hiyo namba.
Kipindi hiki unaweza pia kukipata kwenye Facebook ukiandika Kumbuka Kesho. Karibu ku eme, Kukomente, hata kupartaje yote ambayo tunatangaza kwenye page yetu ya Facebook.
Ama unaweza tumia hashtag Kumbuka Kesho.
Kwa kweli utaelewa zaidi kuhusu kipindi hiki.
Kumbuka Kesho inatolewa na shirika La Benevolencija.